February 2017. Among the few perceivably clean constituencies in the reports are Sotik, Rarieda and Gem. Mark Namaswa, KTN News.
CORD leader Raila Odinga is asking church leaders to interrogate the source of money donated for their projects. Speaking in Kericho, Raila said the church leaders cannot continue to hide their heads in the sand, even as they receive funds that may well be linked to corruption.
Wakenya wako justified to complain that the taxes that they are producing, they are contributing to the government, is not being properly utilized. Hapo peke yake ndio kuna tofauti, lakini hapo sisi sote tuko pamoja na kanisa, sawa. Na kanisa vile vile muulize kama mtu amekuja na viponda ya pesa, hiyo pesa ametoa wapi? Na mshahara yake vile inajulikana ni kama.
A woman in Uasin GIshu County now wants the government to take action against the chief of Kaptuktuk village for allegedly turning her life into a nightmare. Elizabeth claims the chief sold her only piece of land together with her in-laws, something that the area chief has denied. Elvis Koskei now reports.
Meet Elizabeth Korir, a widow and a mother of 10 living in abject poverty, after she was allegedly thrown out of her own home by Chief Simon Kipkorir of Kaptuktuk village, who collaborated with her sister-in-law. At the village, you are confronted by the humble abode where the family are hosted by neighbors.
Mimi vitu yangu iliharibiwa kabisa. Sina chochote sahi. Iliharibiwa vitu mingi sana. Si kwa mtu yenye sikuwa najiweza. Tulikuwa tunajiweza lakini vitu yetu yote iliharibiwa. Mnunuzi alikuja akabomoa nyumba saa 12 asubuhi kama chai iko kwa moto, hata watoto wakapotea tu wakwenda tena shule. Kila kitu mpaka hata ID sina, kila kitu sina.
Elizabeth lived happily with her husband after 23 years in marriage and strongly believed she was a member of the family and deserved all the rights, including inheritance.
Uliza huyo mama ananipigia simu ananiambia ati utanifanyia nini? Utanifanyia nini mimi? Mimi niko na milioni 4. Mimi ni Mrs. Sang na mimi ni Mandaga. Utanifanyia nini? Wewe ujihurumie na hiyo masikini yako na shilingi 2 yako hiyo yenye uko naye.
Things, however, turned out differently for Elizabeth Chebet Korir, who was married to Simon Kipkorir Mosonik after the latter passed on in 2011 following a short illness.
Na siwezi enda hata kama ni point moja itanitosha. Nikaambia hata mnisaidie tu kaburi peke yake. Tandaze na nijenge nyumba hapo na niishi na watoto wangu. Ndio huyo mnunuzi sasa ndio alikuja akachukua mattress yangu akaenda akachomea hapo kwa kaburi.
Akachoma mattress
Eh, alichoma, alienda akachomea kwa kaburi ya mzee wangu.
Nilikuwa form 2, ningekuwa nimemaliza form 4. Sasa vile niliacha shule nikaona yani life imekuwa ngumu sana.
Saa ile kama nakisha bomoa nyumba, hawa hii ameenda, anaanza kuenda kuchukua vyombo ile ilikuwa hawa hiyo nalalia, naenda kuchoma kwa huko kwa kaburi, mpaka kaburi sijui kama naungua ndani, sijui kama naungua juu.
However, on September 16, 2013, Chebet was shocked when she was served by a notice to vacate.